Habari wapendwa wangu na karibu sana sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija. Kwenye hii channel tunaongelea mambo yote yanayohusu maendeleo na maisha kwa ujumla. Karibu sana, asante kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Ninawashukuru sana wale wote ambao mmesha subscribe, na wewe ambaye bado, naomba utazame hii video mpaka mwisho na uone sababu ya kukufanya subscribe kwenye hii channel, kwa sababu yako bado mambo mengi makubwa mazuri ambayo tutaendelea kushirikishana kupitia kwenye channel hii ya Anna Claire Shija. Karibu sana. Leo nataka kushare na nyinyi mawazo ya biashara ambazo zina mtaji mdogo lakini zenye faida kubwa. Hakuna mfanyabiashara yoyote ambaye hatamani kupata faida kubwa katika biashara yake. Lakini wakati mwingine inakuhitaji uwekeze kiasi kikubwa sana cha pesa ili uweze kupata kiasi kikubwa cha pesa. Na wengi hatuna mitaji mikubwa, na ndio maana wakati mwingine tunakata tamaa kuanzisha biashara. Lakini mimi niko hapa kushare na wewe hizi ideas ambazo ni za uhakika kabisa, ambazo zitakufanya wewe uweze kufanikiwa kuanzisha biashara yenye faida kubwa kwa mtaji mdogo ulionao. Idea ya kwanza ambayo itakuwa imegawanyika katika sehemu tatu ni ya kutengeneza sabuni. Sasa kwenye upande wa sabuni, na ninawashukuru wale ambao mnafuatilia videos zangu ninazofundisha hapa namna ya kutengeneza sabuni kwa namna mbalimbali. Wengine mnanipigia simu, asanteni sana, na wengine mna comment, mnauliza maswali, na kila swali ambalo mtu atauliza mimi namjibu. So nawashukuru sana kwa engagement ambayo mnaionyesha katika videos hizo, na ninawakaribisha muendelee kufuatilia, tutaendelea kujifunza kwa pamoja. So sabuni, unaweza ukaanzisha biashara kwa mtaji mdogo na ikakupa faida ambayo ni nzuri tu. Kuna sabuni za aina nyingi. Kuna sabuni ya maji ambayo utaitengeneza kama multipurpose soap. Hiyo hiyo ni rahisi kuweza kuiadvertise kwa sababu yani kuinadi kwa wateja wako, kwa sababu kwanza ina uwezo wa kufanya vitu vingi. Yaani mtu hatolazimika kuwa na sabuni za aina tofauti tofauti akiwa na hii multipurpose soap. Maana yake ni kwamba katika masuala ya usafi wote, kupigia deki, kufanyia usafi wa ndani, sijui usafi kwa ujumla, kuosha vyombo, atatumia sabuni hii. Lakini vile vile sabuni hii anaweza kufulia nguo na zikatakata zikawa ziko vizuri. Sabuni hii hii ataitumia katika kuoshea vyombo na usafi mwingine wa aina zote wa majumbani. Kwa hiyo ni sabuni ambayo ni rahisi kuimarket na inapendwa na watu wengi. As long as wewe utapata formula ambayo ni nzuri, formula ambayo itakuwa inaleta matokeo chanya kwa wateja wako, nina uhakika utakuwa na uwezo kabisa wa kuweza kuitangaza na ukapata soko zuri. So hiyo ni sabuni ya kwanza ambayo ni sabuni ya maji. Sabuni ya maji lakini multipurpose soap ambayo inaweza ikafanya kazi nyingi. Idea nyingine kwenye upande wa aina za sabuni ni sabuni ya kuoshea mikono. Lakini wewe jiongeze zaidi, tengeneza ambayo ni antibacterial, ambayo inaua vijidudu, inaua bakteria mtu pale anapoitumia sabuni hiyo. Nimeonyesha namna ya kutengeneza hand wash ambayo ni antibacterial. Kwa hiyo fuatilia kwenye video ya nyuma kabla ya hii, utaona namna ambavyo na wewe unaweza kaanzisha biashara ya kutengeneza hand wash tu, ukaachana na vitu vingine vyote. Hand wash zinatumika sana katika maeneo mbalimbali, majumbani, zinatumika katika sherehe mbalimbali, zinatumika katika maeneo ya umma pale mtu anapomaliza mambo fulani fulani, basi anatumia hand wash katika kuweka mikono yake safi. Kwa hiyo ni product ambayo inatumika kila siku katika maeneo tofauti tofauti. Usiwe na hofu ya kuanzisha biashara ya hand wash kwa sababu wateja wapo. You just have to have a formula ambayo itakuwa ni nzuri na ambayo itakuwa ina kiwango na ubora unaotakiwa. Nina uhakika utapata wateja. Na mtaji utakaohitaji kwenye hand wash wala si mkubwa kwa kuanzia. Unaweza ukaanza na mtaji mdogo tu kwa material machache na ukatengeneza sabuni yako ukaanzia hapo. Sabuni aina ya tatu ni sabuni ambayo ni ya uso, sijui nisemeje, like beauty soap, sabuni za urembo. Sabuni za urembo ndo neno sahihi. Sasa sabuni za urembo zinaweza pia nazo zikawa katika namna mbili.
Inaweza kuwa sabuni ya urembo kwa maana ya sabuni ya kuogea yenye perfume ndani yake, ina marashi mazuri, kwa hiyo ikawa iko designed kwa ajili ya kuogea. Lakini kuna hizi tunaziita herbal soaps. Sabuni za vipande ambazo zina uwezo wa kumfanya mtumiaji aweze kupona changamoto mbalimbali za ngozi katika uso wake au mwili wake pia. Kwa mfano, unapoamua kutengeneza sabuni ya aloe vera, aloe vera inafahamika kwa properties zake mbalimbali za kusaidia kutibu ngozi na kuiweka vizuri. Ama unaweza kutengeneza sabuni ya mchaichai ya kipande lakini ya mchaichai, ama ukatengeneza sijui sabuni ya karafuu, ama ukatengeneza sijui sabuni ya mwarobaini. Kila hizi herbs ambazo zinachanganywa katika sabuni zinapandisha thamani ya ile sabuni. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unatumia gharama kidogo, lakini sabuni yako ukaiuza kwa kiasi kikubwa. Sabuni nyingi hizi za vipande za hebo huwa zinauzwa shilingi 5,000. Ukipiga hesabu kuna faida nzuri sana katika hizi sabuni za hebo ambayo unaweza ukaipata ukiamua kujikita katika kutengeneza sabuni za aina hiyo. Mimi niko hapa kuendelea kuwapa darasa la namna ambavyo na wewe unaweza ukaanza kutengeneza sabuni za aina hiyo. Na kama utakuwa haujaelewa, basi kuna njia nyingine ambayo unaweza nikakufanyia darasa private, nikakuelekeza kwa ukaribu zaidi. Utachangia kiasi kidogo tu cha fedha ambayo of course hailingani na ule ujuzi ambao unaupata. Kwa hiyo hiyo ni idea ya kwanza inayohusiana na masuala ya sabuni, nimeidadavua vya kutosha. Twende kwenye idea ya pili ambapo unaweza kuamua kuuza nguo za ndani. Nguo za ndani gharama yake ni nafuu na unaweza kupata dozens nyingi kwa bei nafuu, lakini unapofanya biashara hii ukitaka uone faida kubwa zaidi, badala ya kwenda kununua Kariakoo kwa bei ya jumla au katika maeneo mengine kwa bei ya jumla, ni vizuri ukajifunza namna ambavyo unaweza ukaagiza wewe mwenyewe bidhaa hii au hizi kutoka nchini China moja kwa moja. Na mimi huwa natoa mafunzo ukihitaji kujua namna ya kuagiza bidhaa kutoka nchini China kwa gharama nafuu na kwa uhakika, na ukapata bidhaa ambazo ni bora na ukasafirisha kwa gharama nafuu. Yapo mafunzo na kipo kitabu ambacho nimekiandika na kukaribisha, unaweza ukapata sio tu kwenye bidhaa za nguo za ndani, lakini kwenye bidhaa karibu zote unaweza ukatumia mafunzo hayo hayo. Ukishajua una uwezo wa kuagiza bidhaa ya aina yoyote ile. Kwa hiyo nguo za ndani ni idea nyingine ambayo ukiifanyia kazi itakuletea faida kubwa kwa mtaji mdogo. Lakini hakikisha pia nguo za ndani ziwe zaidi za wanawake, maana wanawake ndo zaidi wapenzi wa kubadilisha badilisha na kwenda na fashion. Kwa hiyo tafuta nguo ambazo ni nzuri kimuonekano, zinavutia, ambazo zitakuwa nyepesi kupendwa na wateja wako. So hiyo ni kwa upande wa nguo za ndani. Lakini idea ya tatu ambayo unaweza ukaifanyia kazi ni kuuza wallets. Hapa utaweka budget kidogo, utaweka mtaji kidogo, lakini utapata faida kubwa. Wallet za kawaida za kuwekea pesa pamoja na kadi za benki na kadhalika, lakini kuna wallet ambazo zinaitwa budget binder. Hizi ni maalum kumsaidia mtu kubudget matumizi yake, ambapo ndani yake kunakuwa kuna envelopes tofauti tofauti na stika ambazo mtu atabandika katika kila mgawanyo anaofanya. Zinamsaidia kufanya mgawanyo wa matumizi yake, ili anapofanya matumizi aende moja kwa moja katika pocket husika, na inamsaidia kuweza kutunza bajeti aliyojipangia na kuweza kuwa na nidhamu ya matumizi ya pesa. Kama haujui sana kuhusu budget binder, naomba ugugo, utaziona, lakini kuna video pia hapa nimewahi kushare nikionyesha hizo budget binder, hizo budget binders na namna ambavyo zilivyo na namna ambavyo zinatumika. Unaweza ukaisearch ukaitizama, lakini ni idea moja nzuri sana kwa sababu investment yake si kubwa sana, ila ina faida ambayo ni nzuri. Kwa hiyo unaweza ukachukua pia hiyo idea ukaamua kuifanyia kazi. Idea ya nne Ni vitafunwa. Nimewahi kuzungumzia biashara inayohusiana na vitafunwa na namna ambavyo inaleta faida, lakini naiweka hapa kama wazo la biashara ambazo zinahitaji mtaji mdogo lakini zinaingiza kiwango kikubwa cha mapato. Kwa hiyo ukijikita katika vitafunwa vya aina mbalimbali, maandazi, chapati, sambusa, kababu, sijui cutlets, egg chop na vitu kama hivyo, kulingana na wateja wako, basi una uhakika wa kuweza kupata faida nzuri katika mtaji mdogo ambao unakuwa umeuwekeza. Idea nyingine I think ni ya tano, ni kuhusiana na biashara ya kutengeneza juisi. Biashara ya kutengeneza juisi inahitaji mtaji mdogo, na ni juisi pamoja na matunda, kwa sababu kuna wale watu ambao wanauza matunda yaliyokatwakatwa, wanachanganya hapa epo kidogo, hapa tikiti kidogo, hapa tango kidogo, hapa parachichi, inakuwa kama fruit salad wanauza. Hiyo pia ni idea ndani ya matunda ambayo pia ina faida nzuri. Lakini pia kuna idea ya kuuza juice. Utahitaji tu upate ujuzi wa kutengeneza juisi nzuri na namna ya kuzipreserve, ili usije kuwa unatengeneza juisi ikabaki alafu ikaharibika. Kwa hiyo kikubwa ni kujua namna ya kutengeneza juisi nzuri ambayo ina ladha nzuri, lakini na namna ya kuitunza isiharibike in case haujaweza kuuza siku hiyo, usiende kuwauzia watu kesho yake juisi ya jana ambayo tayari imeanza kuwa na ladha tofauti, utapoteza wateja wako. So kwa haraka haraka, hizi ni ideas ambazo zinahitaji mtaji kidogo na zina faida kubwa ukiwa uko serious katika kuzipush na kuzifanyia kazi. Kama na wewe una ideas nyingine, naomba niambie hapo kwenye comment. Lakini kama unahitaji ideas nyingi zaidi za biashara na uwekezaji katika mazingira yetu ya Tanzania, naomba upate kitabu changu cha Mawazo ya Biashara na Fursa za Uwekezaji Tanzania, ambacho utapata mawazo zaidi ya 200 yatakupa uwanda mpana zaidi wa kuona nini ambacho unakipenda, nini ambacho unaweza ukakifanyia kazi na nini ambacho unaweza kikakusaidia kuweza kujipatia maendeleo kwa haraka zaidi. Asante sana kwa kutazama hii video mpaka hapa mwishoni. Tutaonana katika video inayofuata. Bye for now.